Nimesikia umetaja mzee. Sikuwa nataka kuingia huko, lakini kidogo tu niulize, alikuwa wapi kipindi hiki?
Sijui. Wakati mmoja nilikuwa nimeamka tu asubuhi, vile unahisi tu kujikuna. Nikakutana na nywele a chunk of hair.
Oh. Oh.
Nikaanza kucheka.
Oh, hutalia?
Although nilianza tu kucheka, but of course, wakati unapitia before uanze chemotherapy, unaelezwa this is what might happen, this is what will happen and all that. Na kuna story moja pia alinipatia ya an lady ambaye hata alikuwa karibu, alikuwa amefutwa kazi kwa sababu ya ugonjwa, watu hawaelewi, lakini Mungu alimponya na aliitwa na board mzima to be reinstated.
Wow.
Hello viewers, my name is Dr. Carol Mango and this is my story, which is actually God's story. Welcome to Pastor Joel Barton's Ministries, a place where you'll enjoy to hear the testimonies, life-giving and changing stories. Welcome.
Hujambo na karibu popote pale ulipo, na ni wakati mwingine ambao tumekutana hapa katika channel hii. Hii channel huwa ninakwambia ni channel ya kututia moyo. Wakati wote tunapokuja hapa huwa tunakuja hapa ili tukasikie Mungu anasema nini na maisha yetu, tukatiane moyo zile changamoto ambazo tumezipitia katika maisha haya, na kuna wale waliokuwa mbele zetu na Bwana akawasaidia. Na kwa hiyo nataka nichukue nafasi hii nikaweze kukukaribisha mtazamaji wetu, na asante kwa sababu ya kujoin podcast ya siku hii ya leo. Leo nimetembelewa na mgeni ambaye atajitambulisha kwako tunapoendelea, lakini ningependa ya kwamba ule ushuhuda ambao ako nao ukaweze kukutia moyo, ukaweze kuimarisha kitu ambacho kinaitwa imani yako. Ametoka mbali mpaka mahali amefika. Mungu amempigania, aligonjeka na Bwana akamponya. Na hayo ndiyo makusudi makubwa leo kuongea kuhusu ukuu wa Mungu, kwa sababu tunapoongea mambo ya kansa, wengine wetu tunajua kansa is a death sentence, lakini tukiangalia upande mwingine tunajua kwamba Mungu anaponya kansa. Na ndio maanake tuko leo na mtazamaji na mgeni wetu, na unamuona vile alivyorembeshwa na Mungu, sababu hii si kazi ya mwanadamu, hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Amerembeka, yuko sawa na atakuongelesha. Lakini kabla hatujafika huko kwa iliendaje akajipata katika hali ya ugonjwa wa kansa, ningependa akusalimie na vile vile akajitambulishe kwako. Wengine wenu mnamfahamu, wengine wenu hamjui, maybe ni mara yako ya kwanza kumuona katika chaneli hii. Akaweze kukusalimia na akaweze kujitambulisha, kuambia majina yake, alizaliwa wapi, alitoka wapi, na tukaweze kujua leo Dr. Carol ni nani. Karibu sana.
Asante sana Pastor Joel.
Amen.
Nashukuru sana kwa fursa hii ambayo umenipatia.
Amen.
Hata kuwa na watazamaji wako.
Oh yes.
Na nashukuru Mungu kwa wakati huu. Hamjambo watazamaji, Yesu ni Bwana na anaokoa, anaponya, anakomboa. Nafikiri nitajitambulisha hivyo tu kwanza.
Okay.
Lakini zaidi ya yote mimi naitwa Daktari Carol Mango na nafikiri nitachanganya Kiswahili na Kizungu.
Yeah, that's fine.
Kwa ajili ya mahali ambapo tuko kuna wenyeji ambao wanazungumza Kizungu na wengine wanaelewa Kiswahili. Yeah, so naitwa Daktari Carol Mango na Hiyo title daktari sio daktari wa kudunga watu sindani. Kwa sababu watu wengi
Wengine tunadhani ni wale tunapataka kule na kuambia leta tunadunga.
La, la hasha, kwamba watoto wengi kwanza wakisikia kwamba naitwa daktari huwa wananiuliza sana, "Are you going to give me an injection?" La, nimefuzu kimasomo. Nilisomea filamu na TV.
Oh, hivyo?
pale, Ndio, pale Glasgow University kule Scotland, na nikahitimu na PhD katika hiyo nyanja ya elimu. Ndio. Lakini zaidi ya yote, mimi nimeokoka.
Amen.
Nampenda Yesu kama mwokozi wangu na bila yeye singekuwa hapa. Najua mahali ambapo tuko watu wengi wanaishi tu wakisema ikiwa serikali inanilipia nyumba, inanilipia, napewa benefits, nahitaji Mungu kweli? Lakini mimi najua kwamba bila Mungu singekuwa hapa. Kwa hivyo nampenda Yesu kama mwokozi wangu. Mimi nimezaliwa katika familia sio mbaya sana. Imekuwa familia ambayo Mungu ametuwezesha. Nimekuwa katika familia ya Kikristo. Nafikiri mimi ni third generation, fourth generation actually wa Kristo katika familia yetu. Kwa maana babu zangu wa upande wa mama na upande wa baba walikuwa Wakristo, wanaamini Mungu na walikuwa wainjilisti. Walikuwa wanatembea huku na huku kupiga injili. Halafu wazazi wangu pia nao ni wainjilisti pia, ni watumishi wa Mungu, hata ingawaje baba alilala. Lakini alilala akiwa amemshikilia Yesu.
Amen.
Alikuwa mhubiri katika kanisa la Anglikana. Alikuwa amemshikilia Mungu. Kwa hivyo nami pia nimeokoka, ndivyo nasema kwamba tumelelewa hivyo. Lakini maisha yangu yote sikuwa Mkristo. Hata ingawa nilikuwa nimelelewa kwa Ukristo. La, lakini nilikuja kumjua Yesu kama mwokozi wangu nilipokuwa shule. Nilipokuwa katika high school, wakati huo tulikuwa na elimu ya 7-4-2. Sijui kama unaifahamu.
Nafikiri nilisikia.
Yeah, wakati ambapo tulikuwa tunaenda primary standard 7, halafu tunaingia form 4 mpaka form 1 to form 4, halafu kutoka form 4 unaenda form 5, form 6, kisha unaenda university.
Sasa hiyo mtazamaji nafaa ajue sasa wewe sasa ni wa huko.
Lakini tunasemanga, unajua mtu akisikia anasema kwanza wa vijana wa siku hizi Gen Z wanasema hata hawaelewi.
I know.
Hiyo ni miaka mingi sana. Lakini ukiniangalia kweli vile ulivyoanza, Mungu amenirembesha.
Na amekurembesha.
Na anasema kwamba he will renew your youth like that of an eagle.
Amen.
Na hivyo ndio amenifanyia.
Amen.
Ukiwa katika Yesu kuna raha.
Amen.
Na anakurenew.
Amen.
Haijalishi unapitia nini. So kwa ufupi mimi ni Carol.
Kwa ufupi wewe ni Carol. Good. Kuna neno tulikuwa tunaangalia kabla tuanze, daktari, ambalo liko katika kitabu cha Luka. Nimsomee tu mtazamaji kidogo. Luka ya 22 and verse 30, 32, 22 and verse 32. Na Biblia inasema ya kwamba lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kizungu inasema, "But I have prayed for you that your faith should not fail, and when you have returned to me, strengthen your brethren." We are here to strengthen our brethren through your story, through your testimony, because I know God has done a lot in your life.
Amen.
Na kwa sababu umefanya introduction na umesema wewe ni Carol, umetuambia kwenye ulizaliwa au
Nizaliwa Kenya, upande wa Western Kenya, lakini sijakulia huko. Kwa ajili ya wazazi wangu walikuwa wanafanya kazi Kenya mahali fulani, mahali pengi, lakini sana sana nimelelewa Nairobi.
Carol akikuwa alikuwa msichana sampuli gani?
Mcheshi sana.
Hivyo.
Ninaambiwa kwamba mimi ndio nilikuwa entertainer wa nyumba wa kudance. Hata kuna wakati babangu alikuwa anasema yule ambaye atashinda katika kudance, alikuwa anapenda mziki sana.
No wonder wewe ni worshiper.
Yule ambaye atashinda kudance nitampatia kitu. So nilikuwa, lakini sikumbuki hiyo story. Lakini dada zangu na ndugu yangu wananiambia, "Ah, wewe ulikuwa mshindi kila wakati na ulikuwa unapendwa sana sana." Babangu alikuwa ananipenda sana. Lakini alikuwa anatupenda sisi sote kwa maana tuko wasichana watano na mvulana mmoja. Na hata yule mvulana hakuwa anatengwa. Sisi wasichana hatukuwa tunatengwa hata kidogo. Alitukuza kabisa kabisa kabisa.
Alikuwa ana balance. Yeah, kwa sababu kuna wazazi wengine nimekuja kuona kuna watoto wanapendelea sana. Kuna unaona mzee mzazi anaenda kule sana mpaka wengine wanaona ni kama kwamba wanachukiwa. Na kwa hivyo ni heko kwa wazazi wenu kwa sababu ya kuwa balance. Balancing hiyo inafanya sasa hata nyinyi mkikua mnakuwa katika hali ya upendo na kuwa watu katika watu ambao wanajielewa na kujua tuko kitu kimoja katika jamii hii.
Ndio. Ndio.
Na Bwana amekuwa mwema na mwaminifu katika safari hiyo na katika kukua kwako. Na sasa ningependa tukaweze kuja hasa katika kiini chetu cha kuja katika studio zetu wakati huu. Kuna kitu huwa ninasema daktari, ya kwamba kila mtu katika maisha haya yuko na ushuhuda. Na yale mambo ambayo Mungu amekufanyia sio yale aliyonifanyia.
La.
Yako yanaweza kuwa ni makubwa zaidi, yangu yanaweza kuwa ni madogo sana. Yangu yanaweza kuwa maybe ni makubwa kuliko yale ambayo Mungu amekufanyia. Lakini sasa wacha tuje hapa katika hali yako ya afya. Kwa sababu wewe ni cancer survivor. Nikisema hivyo sidhani kama nitakuwa ninaongea vibaya.
Ah, ah.
Ya, wewe ni cancer survivor.
Nasema Victor.
Ya, ni Victor. Wewe ni mshindi. Wewe ni mshindi. Thank you.
Ndio.
Yeah, so na kwa sababu wewe ni mshindi, ningependa although usingependa tukaweze kutonesha zile vidonda ambavyo ulivipitia wakati huo, lakini ningependa ukaweze kutueleza na ukamtie moyo mtu yule ambaye maybe leo hii yuko na kansa. Unajua baba yangu alikufa na kansa.
Oh, pole.
Na nilipompeleka mzee hospitali, kuna neno daktari alipompima aliniambia. Na unajua wakati ule ilikuwa 2012. Miaka ile kansa hata mtu akigonjeka ilikuwa haiongelewi sana. Watu walikuwa, hata mzee tuliambiwa tumfiche sana, although kuna mtu alimpigia. Unajua kuna watu wanakuaga tu na mdomo tu sharp sharp. Alimpigia simu akamwambia, "Ah, we Mwangi, unajua rafiki yako ameuawa na kansa." Sasa ile ilifanya esteem za mzee na mwili wake by the way kuanzia wakati huo kaanza kudhoofika.
Ukaanza kudhoofika kabisa.
Na daktari nilipompeleka baba hospitali, kuna neno aliniambia, akaniambia msiuze mashamba, akaniambia msiweke title. Although hatukuwa na mashamba ya kuuza. Akaniambia babako hawezi pona. Hiyo ndio ilikuwa statement ya daktari. Hiyo ndio sasa ile report yenye sisi kama jamii na watoto wa Mwangi tulipokea. Nikamuuliza, so unless a miracle happens, kwa sababu miracle hufanyika.
Si ndio?
Akaniambia if at all it's a miracle, then he will live. Lakini katika kipimo cha dawa na daktari, mzee maisha yake ni kana kwamba yanaenda yakiisha. Mtu anaweza kuwa kama vile tulivyokuwa wakati huu katika hicho kipindi ambacho amepokea kwamba ripoti mgonjwa wako hana dalili zozote za kuishi tena, lakini daktari, kuna Mungu. Kwa sababu okay, mzee aliondoka, lakini hata katika kuondoka kwa mzee kuna mchungaji alikuja akanitia moyo akaniambia baba yako hakuuawa na kansa. Hivyo ndivyo aliniambia. Aliniambia baba yako hakuuawa na kansa, ni siku zake za kuishi duniani zilikuwa zimefika mwisho, lakini kungekuwa tu na njia ya kumwondoa. Na nikaona kweli, kwa sababu kuna watu wanaishi. Nilienda mahali pengine maombi, nikapata kuna mtu alienda akaomba na akaanza. Wacha kupeana story mingi. Wewe hizi ripoti ulizipokea vipi?
Sasa wacha nianze nyuma kidogo. Babako alisema aliugua 2012.
Ya, alikuwa 2012.
Yeah, mi nilikuwa diagnosed 2010. Januari 18.
Hey, daktari.
Januari 18.
So it's not, si sahi.
Si sahi. Na nashukuru Mungu. Sasa mimi nilikuwa nimejiunga na chuo kilikuwa kinaitwa East African Nimesahau, MBA. Nilikuwa naenda kufanya MBA. Masters. Sasa nilikuwa nimeanza vizuri, semester ya kwanza nikamaliza, tukaingia semester ya pili. Alafu nilikuwa nahisi uchovu kila wakati. Na nilikuwa nafanya kazi ndio, so baada ya kazi jioni naenda shule. So kufika nyumbani ilikuwa ni masaa 5, masaa 6 saa hizo. Kwa sababu wakati huo nilikuwa naacha gari kwa sababu masaa za usiku huo kuendesha gari ukiwa peke yako msichana, mwanamke, haikuwa sawa kabisa. So nilikuwa napenda kuchukua tu matatu kwa sababu ilikuwa inaniweka mpaka nyumbani tu kwa gate. Sasa kuna usiku moja nilifika nyumbani, nilikuwa nimechoka.
Kwa hivyo wewe sasa wakati huo uko nyumbani?
Niko nyumbani, niko Kenya ndio, Nairobi. Sasa nilikuwa yule ambaye tulikuwa tunakaa naye kwa darasa desk, wakati huo alikuwa MD wa Sugar Board. Ilikuwa Nairobi. Na alikuwa rafiki yangu sana, tulikuwa tunacheka pamoja sana tukipeana story. Hiyo siku akaniambia, "Caro," na ilikuwa Saturday, akaniambia, "Caro, jana usiku ulikuwa wapi?" Nikamwambia, "Kwa nini? Nilikuwa tu kwa nyumba, tulipotoka class nilikuwa kwa nyumba." "Hapana, macho yako ni mekundu sana. Macho yako ni mekundu sana, wewe unakunywa pombe?" Kamwambia, "Mi hata sijaionja pombe, sijui na taste aje." "Ah, ah, we utuambie ama ulienda happy?" Yeah, nikamwambia mi hata huko madances na sijui kwa sababu mi sijakulia hivyo. Nikamwambia tu hapana, lakini nahisi tu nimechoka, labda nikifika tu nyumbani nitakuwa sawa. Nilipofika nyumbani nilikuwa nahisi nimechoka sana, nikaenda tu kuoga, lakini nilipokuwa naoga nikahisi kivimbe, uvimbe. Unajua unapojipaka sabuni. Na asubuhi sikuhisi, nikashika Tena.
Asubuhi haikuwa.
Haikuwa na sikuhisi because ilikuwa mwezi wa Disemba. Oktoba kulikuwa na those awareness, cancer awareness. So huwa tulikuwa tunakuwa encourage kazini tuende. So mi nilikuwa nimeenda Oktoba na hakukuwa na kitu, walinipima kila kitu, hakukuwa na kitu. Sasa hii ni Disemba.
So it's just after 2 months.
So mimi nahisi kitu kina kivimbe. Ah, nahisi nashangaa. Nikiangalia huku ingine hakuna. Nikiangalia huku nasikia. Mara moja tu in my mind nikaanza kuhisi, could it be cancer? And the moment I felt like that, the moment I said that, the word of God just came to me. John 15:16. You did not choose me, but I chose you and anointed you that you may bear fruit and fruit that will remain. And whatever you ask in my name, you shall receive. So I just told God, the fruits that you're asking, you're telling me that I will bear are the souls of people, are my children. And you told me that I've not chosen myself, you've chosen me. And I'll bear fruit and the fruit will remain. And whatever I ask, I shall receive. So I just told God, if you want my fruit to remain, I need to be healed. And in Jesus' name, whatever it is, I'm receiving your healing.
You have not gone to the hospital yet?
No, This is at night. Nimetoka shule. Niko kwa shower. Na najizungumzia hivyo nikizungumzia Mungu. Baadaye mi nikalala. Asubuhi yake tulikuwa sasa hiyo Saturday ndio tulikuwa tumefunga the semester ya pili. Nilikuwa nimebook ticket ya kwenda mashambani sasa because watoto wangu walikuwa wametangulia. Nina watoto watatu, by the way. Beautiful children. Yeah.
Aya.
So walikuwa wametangulia, walikuwa wamefunga shule, so walikuwa wametangulia. Ilikuwa ni I mean, our routine. Wakifunga shule tunaenda. So walikuwa wameenda. So mi nikabook my ticket nikaenda nyumbani. Nilipoenda nyumbani, thankfully I have my sisters, my brother, huwa tunakutana, ilikuwa December, huwa tunakutana huko. So nikagusia my sister, my follower, nikamwambia, "Hey, by the way, juzi bla bla bla." Akaniambia, unajua aliniangalia tu akaniambia nini, "Caro, we Mungu anakupenda sana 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 and you know you are his favorite." Aliniambia tu hivyo. Alafu pia akaniambia, unajua pia Kenya na ulimwengu Mungu amebariki madaktari na ujuzi. Sasa we tukimaliza likizo, we nenda kwa daktari uangaliwe, lakini ujue kwamba Mungu amekutangulia.
Amen.
Na nikawa tu sikuwa na wasiwasi, sikuwa na chochote, na sikumwambia mtu mwingine na yeye hata kuambia mtu mwingine. Nilirudi Nairobi Januari, Nilipokuwa namalizia my assignments, kwa sababu lazima umalize assignments, uupload kwa portal, ulipe fees, ndio sasa uanze the next semester. Sasa mi nikasema wacha nimalize, alafu ndio nitaenda kwa daktari. Nikamaliza my assignments, nika-upload, nikalipa fees, ndio nikaenda kumwona daktari. Na huyo daktari nilienda kumwona ni rafiki yangu wa zamani sana. Ni mkongwe, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa ananipa wasia sana, kwa sababu nilikuwa napitia wakati mgumu sana hata maishani. So hata wakati ambapo hata sihisi ni mgonjwa, nilikuwa naenda tu kwake, namwambia tu, mimi leo nimekuja tu tuzungumze. Ananipa mawaidha, tunaomba pamoja. Sasa hiyo siku tukaenda, akaniambia, "Leo kuna nini, hauna appointment?" Nikamwelezea. Akaniambia, "Ni sawa, lakini unajua tuna Mungu. Mi ni daktari, lakini tuna Mungu." Ndio akanitizama, akaniambia, "Yeah, your concern is right, but what I'll do, I'll send you to another doctor to do a scan. Alafu ukipata hizo results uje. We know that God is in control." Nikaenda kwa huyo daktari, naona anapandisha pumzi, anashusha. Najua anafanya hivyo, alafu anatingisa kichwa. Namuuliza, "Daktari, kuna nini? Mbona unafanya hivyo? Si unieleze tu, mimi ni msomi, naelewa mambo mengi. So nieleze tu." Unajua akakataa kunielezea, akatoa ripoti yake akaweka kwa bahasha.
Unaona walikuwa hawasemi.
Akaweka kwa bahasha, akaniambia, "Pelekea daktari wako."
Hivyo ndivyo nilifanywa. Ehe.
Mimi nabeba a death sentence na sijui ni death sentence, niende nikipelekea mtu mambo yangu na sijui kwa nini.
Eti.
So kile nikafanya, kulikuwa na rafiki yangu, tulikuwa watatu, sisi watatu, watu walikuwa wanatuita the Three Musketeers. Unfortunately moja went to be with the Lord. Sasa huyo mwingine alikuwa anafanya kazi katika bank tu next to hiyo mahali daktari alikuwa amenituma. Nikasema acha nipitie hapo nimweleze. Nikaenda nikampigia simu, kwa ofisini, ndio. Kuna nini? Nikamwambia, nataka tu kuja kukuona kidogo. Haya, njoo. Tulipofika, tulipoonana tu hivi, akanipeleka kwa boardroom. Sana sana tulipokuwa tunaenda kumwona alikuwa anatupeleka huko, tuende kwa boardroom. Tukaenda kwa boardroom. Tukazungumza kidogo, alafu nikamwambia, "By the way, nimetoka kwa daktari na amenipatia hii barua." Kaniambia, "Hiyo barua ina nini?" Nikamwelezea, okay, mi nilikuwa hivi na hivi, nilikuwa nahisi hivi, nikaenda kwa daktari. Sasa amenipatia na amesema nipelekee daktari, lakini nataka tuombe. Sijafungua hii barua, lakini nataka tuifungue na wewe.
Inaonekana ulimpenda Mungu sana.
Najaribu.
Safari yako na Mungu ni kama ilianza kitambo, kama vile ulisema uliokoka ukiwa shuleni. Kwa sababu acha tu nikukate kidogo na usisahau mahali tuko. Watu wengi tukipokea ripoti za daktari hatuombi. Daktari hatuombi. Tunaanza kumaka. Tunaanza kushindwa itakuwaje. Yaani tunaanza sasa kujiuliza ni wapi naweza nikapata dawa strong, ni wapi naweza nikapata mtu wa kuniponya. Lakini tangu pale mwanzo wewe ulipo feel ile kitu, hapo kwanza uliomba. Unaona? Na sitaki mtazamaji apotee. Nataka tuende step kwa step. Uliposikia kuna uvimbe, uliomba. Na hiyo ni kitu mtazamaji nafaa akaweze kuelewa. Na ukanena maneno kwa ulimi. Kama vile Biblia inasema kwamba uzima na mauti Iko kwa ulimi.
iko kwa ulimi.
So wewe katika ile hali ulinena uzima na ukamwambia Mungu, mimi huku sikukuchagua, lakini ulinichagua ili nikaweze kukuzalia mazao na ni mazao yatakayodumu. So whatever it is, I want to be healed. Sasa umetoka hapa umeenda kwa ripoti. Ukapelekea huyu rafiki yako, kamwambia wacha kwanza tuombe. Alafu
Haya. Sasa akasema tusiombe kwanza, ningoje hapa. Akaenda kwa ofisi akaita rafiki yake mwingine ambaye alikuwa counselor. Counselor wanaitwa aje? Washauri.
Ni washauri.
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 Alikuwa mke wa pastor. Pastor fulani.
So sasa yeye ameona ni nini iko kwa bahasha?
Bado.
Oh, hajafungua? Okay. Lakini ni alisense kwa sababu anaendea mshauri kwa nini?
Sisi nilikuwa nimemwelezea vile nilikuwa nahisi.
So alisense. Okay.
Haya. Sasa huyo mshauri akaja, hata nimesahau jina lake jameni, nisamehe.
Ni miaka mingi. I know.
Akaja na ni mcheshi, tukaanza kuchekacheka hapo, nikamwambia, "Haya, mimi na hii barua nataka tuifungue alafu tuombe."
Ndiye akupee bad news.
Tukafungua na of course imeandikwa katika lugha ya udaktari, lakini tukiwa wasomi unaweza elewa.
Yeah, I know.
Haya, tukasema, "Haya, haya ndio yako." Haya, sasa tukaomba hapo kwa ofisi, hata hatukuomba sana. Nakumbuka hatukuomba hata sana. I think it was not even 5 minutes.
Oh.
Eh?
Just to declare.
Yes. Sasa kwa sababu rafiki yangu alikuwa anarudi kazini, alikuwa ameacha mteja au arudi kwake. Huyu mshauri akaniambia, "Njoo nikusindikize." Tukatoka kwa ofisi tukaenda kwa parking hapo hapo, inaitwaje hiyo avenue, Aga Khan Walk. Si kulikuwa na uchumi hapo, kuna parking hapo. Alikuwa amepark gari lake hapo, gari lake dogo la green nakumbuka. Aniambia, "Kabla uende kwa daktari, hebu wacha tuingie hapo kwa gari langu, dudu langu," alikuwa analiita hivyo. "Njoo tuingie hapa kwa dudu langu." Tukaingia. Sasa hapo alikuwa ananitolea story, na hizo story ni za imani, watu ambao Mungu amewaponya, watu ambao wamepitia matatizo ambayo ni mengi. So what she was doing, she was lifting my faith levels. Nikwambie, tulikaa hapo like for 2 hours akinipatia nothing but stories of what God has done to people.
Hey. Encouragement.
Na kuna stori moja pia alinipatia ya a lady ambaye hata alikuwa karibu, alikuwa amefutwa kazi kwa sababu ya ugonjwa, watu hawaelewi, lakini Mungu alimponya na aliitwa na board mzima to be reinstated. So alikuwa ananipatia faith, kubuild my faith levels, faith levels. Baadaye akachukua hiyo bahasha tena akaomba, akaniambia, "As you go, you are healed."
Amen.
Sinyo ni kuquote scripture. Nikaenda kwa hiyo daktari yangu sasa, huyo rafiki yangu, akaniambia, "Okay, ni hivyo vile ilivyo, lakini tuna Mungu. Nitakutuma hospitali fulani." Hawajanipa, kwa hivyo siwezi kusema hiyo hospitali, lakini mkitaka nilipe nitawastajia hiyo hospitali.
Sawa.
Yeah, sasa akaniambia, "Nenda kwa hospitali fulani, kuna daktari fulani, nenda atakufanyia uchunguzi zaidi." Nikaenda same day. Saa hizo hata sijaambia mtu mwingine, ni hao tu wawili wanajua. Familia yangu sijawaambia, sijaambia mtu yoyote. Kazini pia sikuwa nimesema. Haya, nikaenda kwa huyo daktari. Huyo daktari akaniuliza, jambo la kwanza aliniuliza, "Umekuja na nani?" Saa mimi nikasema tu na Yesu.
Yeah. Manake by the way umekuja na Yesu, sasa ungekuja na nani?
Afa akaniambia, "Huwezi kuja kwa hospitali," sasa ananikaripia, "Huwezi kuja kwa hospitali na uko na habari ngumu kama hii na unakuja peke yako." Mi nikamwambia tu, "Well, niko hapa." Haya, akasema, "Utaenda kwa theater, tutakufanyia hivi na hivi na hivi na hivi." Nimesahau hilo jina, ni kitambo. Ile wanatoa sehemu ya huo uvimbe alafu wapime, wanadunga sindani.
Ile bioscope ni bioscope.
Biopsy.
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 So lakini kuna hiyo jina ambao wanatoa huo uvimbe wakapime sasa. Haya, walitoa, mi nikarejea nyumbani, na hata nilitoka kwa anesthesia, nilitoka nikaenda nyumbani peke yangu. Na mahali nilikuwa naishi, watoto wangu walikuwa boarding school sasa, si nilikuwa nishawapeleka shule. Hata sikuambia. Mahali nilikuwa naishi nikakutana na rafiki yangu tulikuwa tunaishi the same area. Akaniambia, "Unakaa umechoka." Nikamwambia nimetoka hospitali lakini naenda kupumzika. Akanisindikiza mpaka kwa nyumba. Akaniuliza kuna nini? Nikamwambia niko tu sawa, Mungu yuko na mimi. Sikumweleza. Haya, baada ya nikaenda kazini. Baada ya wiki 2, kwa sababu nilikuwa nimeambiwa results zitatoka after 2 weeks. Baada ya 2 weeks hakuna results. Ninarudi huko hakuna results. Ndio nikaambia my sister, my younger sister, by the way, this and this is happening, kwa sababu amesomea pharmacy, so anaelewa. Akaniambia, wacha nikuje naye tuende na wewe kesho tukaangalie. Kwenda They were not very kind, those people. Nasema, "Why do you keep bothering? And we told you the results are not yet." So my sister akasema, "Hapana, wacha tutafute daktari mwingine." Akasema, "Wacha tuende kwa hospitali fulani, tuende tukatafute daktari." Tulipoenda huko, mara moja tukaelekezwa kwa the cancer whatever. Kulikuwa na daktari hapo, huyo nitamtaja kwa sababu he is very instrumental. Yule wa kwanza alikuwa Dr. Odhiambo. Huyo was very instrumental because aliniambia tu tutashinda. Aliniambia tutashinda, tuko na Mungu, tutashinda.
Yaani Mungu alikuwa amekuwekea kwa line watu ambao wakukutia moyo. Hakuna sijasikia ripoti yenye inakuwa negative.
Nakwambia ni Mungu kwa sababu na kusema ukweli alikuwa amepanga watu.
Watu ndio nasikia.
From wale nurses walikuwa wananishughulikia hivyo. Haya, akaniambia tutaanza upya, tutaenda kwa the test tena, tuanze upya, tufanye even more. Alafu tutaanza hapo. Na nikafanyishwa hiyo test, alafu ikawa ikabidi asafiri kwenda South Africa, akasema nikirudi tutaanza matibabu mara moja. Yeah. So aliporudi nikaenda theater, nakumbuka ilikuwa on my birthday. February 14th. Sasa nikafanyiwa operation, mastectomy. Hiyo sasa ni ya kutoa titi kwa sababu ilikuwa imeenea kidogo, lakini kwa bahati nzuri, kwa muujiza wa Mungu, haikuwa imeenea kwa nodes, ingawaje walitoa. Sasa baada ya hapo nikaambiwa pia lazima nipitie chemotherapy. Na walikuwa wameniambia nitapitia mchanganyiko, walikuwa wamenipatia mchanganyiko wa hiyo chemotherapy na wakaniambia nitaenda through six courses. So kuanzia March hadi August nilikuwa napitia chemotherapy.
March ya 20 now 2011.
March 2010.
2010. Ulipopeleka vipimo kule walisema iko stage ngapi?
Stage 2. Lakini walisema ni ile aggressive, ile inaenda sana, kwa hivyo tusipoanza inaweza kuenea haraka. Yeah. So kile nasema kwamba
So sorry. So stage 2 ilikuwa already ime affect one of your breast.
Yes.
My goodness.
Kabisa. Kwa hivyo hawangeweza unajua kuna wakati huo wangeweza kufanya reconstruction.
Hii kitu ulisema Ulifeel ilikuwa mwezi gani hii uvimbe?
December 20, December 20, before 2010 nini?
Ilikuwa December? 209. Yeah, 209. Yeah, it's 209. It's 209. So ulifeel December 209.
Yes.
Si ndio? Na matibabu umeanza March.
March. Lakini nimekuwa na operations mbili. Ya kwanza ilikuwa Januari na ya pili ilikuwa Februari. So matibabu nimeanza sasa March ya chemotherapy.
Basi ilikuwa inaenda haraka.
Ya chemotherapy.
Kama between December na March ilikuwa imeaffect titi, ilikuwa inaenda vibaya.
Yeah. Sasa ndio nikaambiwa hivyo. So in between ndio sasa my sister akaambia sasa my parents. Yeah. So si huwa tuna wakati wa maombi kila jioni, yajaanza juzi, kila jioni kwetu.
Kwenu? Kwenu hata saa hii?
My siblings. My siblings. So waka raise an altar for me.
Goodness me.
Yeah. So walikuwa naomba kila jioni.
Ngoja tupeleke tu polepole hata kama mambo ni mengi. Ulipoambia ndugu zako na wazazi ripoti, kwanza walipokeaje?
Babangu kwanza alisema Yesu ni Bwana. Mamangu akaniambia kuna Mungu. Lakini sasa yeye naye pia akasema una hakika ni hiyo wanasema. Una hakika? Akasema unajua kwetu sasa kwa nini yao watu huwa wanafura vitu. Unajua kuna wale ukitoboa masikio unafura. Eh? Na mimi nikaambia mama hata ikiwa ni hiyo, Mungu ashasema kwamba nimepona. Yeah, sasa nafikiri hiyo imani pia ikamjenga pia na yeye. Yeah.
So walipojua mzee akasema kuna Mungu, wakainua madhabahu. Madhabahu ya kukuinua wewe, ya kukuombea.
Mama naye pia alisafiri kutoka nyumbani akaja kuishi na mimi Nairobi.
Wow. Saa hiyo uko katika harakati ya matibabu.
Yeah. Wakati huo sijaanza chemotherapy, ndio nimetoka kufanyiwa operation, upasuaji ya titi.
Ya titi.
Yeah. So wakati huo alikuja akakaa na mimi, tulikuwa tunaomba.
Kuna wakati blood pressure yangu ikaenda juu usiku. Mama aliinuka kwa maombi. Na nakumbuka hilo neno mpaka wa leo huwa nalikumbuka. "Father, in the name of Jesus, you are the one who gave us this blood pressure to regulate our heart rates and everything. I command it to go down, to normalize in the name of Jesus. It shall not rise." I always remember that. So hata wakati tulipoenda hospitali usiku, because nilikuwa hali mbaya, hilo neno lilinijenga kwa sababu hata nilikaa kabla hata daktari aje. Nafikiri pia wao walikuwa tu wanaangalia waone kwamba ni dawa nitapewa ama nini, lakini ilitulia kabisa.
Watoto wako hizi ripoti watazipokea vipi?
Haya, si nilishafanya hiyo upasuaji March, na hiyo March, mwisho mwisho wa March kuna visiting. Unajua watu wakiwa boarding school kuna unatengewa wakati wazazi waende. Sasa ilikuwa visiting. Sasa nikaenda kuwatembelea mimi na kuna rafiki yangu mwingine pastor alikuwa amenishikilia mkono sana pia na maombi. Yeye na my brother in law and one of my sisters tukaenda tukawatembelea, alafu sasa ndio nikawaelezea because walikuwa wameona hata niko tofauti.
Yeah, umechange.
Nimechange, sina nywele.
Yeah. Manake chemo sasa chemo inamaliza nywele.
Yeah. So no, wakati huo sikuwa nimeanza chemo. End of March sikuwa nimeanza chemo. Yeah. So ndio nikawaelezea, na unajua watoto wangu hao ni wa twins, mapacha, mvulana na msichana. Waliniambia, "Oh mum, utakuwa sawa. Unajua hata hapa shuleni kuna wazazi ambao wamepitia changamoto na Mungu amewasaidia." So and I remember even my daughter telling me, "Don't worry, we will be fine." And my boy said, akasema, "Yeah, there's that so and so, the mother was like this, but she's fine." So hata hiyo ikanipatia moyo. Nikaambia tu Mungu, umenena through the children, timiza neno lako. Yeah, so they were very strong.
Hiyo hali ilikuwa affect vipi? Emotionally, spiritually, physically?
Emotionally, kuna wakati nilikuwa nachoka sana kwa sababu ya hizo dawa. Vile vitu ambavyo ungependa kufanya sana unakuta huwezi kufanya. Kwa mfano ukienda kazini na I really want to thank God for the place of work where I used to work, Kenya Literature Bureau. Nilikuwa mhariri kule, chief editor kule, na my MD then, God bless you Mrs. Obara, wherever you are. Wakati huo hatukuwa na insurance ya kucover cancer. Mimi sijui alifanya nini, alipigia watu wa insurance, akawambia, "Whatever you need to do, do." So well, it covered my medical and of course up to a certain point, because my siblings and my parents walisimamia pia upande.
Manake it's very expensive, cancer.
It's very, very expensive. So kuna vitu ambavyo singeweza kufanya nilikuwa, and I thank God kwa sababu walielewa pale kazini. So nilipokuwa naenda chemotherapy on a Wednesday, siwezi kufanya kazi hadi the following week. So naenda kazini Monday na Tuesday pekee. Alafu the following week niko chemo tena. So I used to do just, they would just tell me to do what I can do. And I thank God for giving me strength because I was able to work the way I was working and I was able to fulfill my goals na vitu kama hizo. Lakini spiritually nilikuwa pia mahali ambapo I was just hungry to hear what God is saying all the time. Sikukosa kwenda kanisani hata siku moja. Na kwacha nikuambie, kanisani nafikiri it's only my bishop then. Nilikuwa na shiriki pale Pefa Donholm. Bishop na mkewe were really, really, I thank God for those people. They were really good to me, and even the ladies fellowship, they were really, because they were there for me, walikuwa wanakuja kunitembelea kuomba na kadhalika. So nashukuru Mungu. So pale hata bishop alikuwa ananiambia, "Wewe imbia tu Mungu," because I still used to be the
The worshiper.
The worshiper and worship leader. Then I used to be the worship director there as well. Until we got a worship director, another worship director. And then of course I had other duties. So walikuwa wamenishikilia sana. So I still used to lead worship, although not very few people knew what was going on. Yeah. There's only one guy, he was a cameraman. One day he just came, confronted me after the service, akaniuliza, there, that church, they call me Mamju, Mama Junior, because my firstborn is called Julian, but because he was the boy, they just used to call him Junior. So kuikatisha wanaita Mamju. So he just came and asked me, "Mamju, ulienda wapi kwa jua?" Kamuuliza, "Kwa nini?" "Your skin is so dark."
Oh.
Nitakupatia hizo picha if you feel like sharing them, you will share them. My skin was so dark, extremely black.
God.
Nilikuwa black, macho yameingia ndani.
Sasa ni kwa sababu ya dawa?
Eh.
Umeanza chemo saa hiyo?
Eh. Nikamwambia tu nimekuwa mgonjwa, lakini Yesu ni Bwana, ameniponya. Alishtuka sana, lakini aliniambia tu, "Your faith has healed you."
I think hata hii kunyamaza sana nako kunasaidia.
But nakwambia kuna watu walikuwa wanazungumza hata hapo kanisani. Ndio nakwambia tunaambiwanga kanisani kuna watu tofauti tofauti.
Wako,
Vile ambavyo tu duniani kuna watu tofauti, ndio hata kanisani kuna watu tofauti. Mi nakumbuka kuna rafiki yangu mmoja, alikuwa rafiki yangu wa mwandani sana. Sijui kama ninakubaliwa kusema haya, lakini
Ni sawa.
alienda akasema kwa one of our pastors kwamba ati huyo Carol anajifanya tu ni mgonjwa, si mgonjwa. Na hata kama ni mgonjwa ni kwa sababu aliachana na bwanake. Anafaa mrudie bwanake, atapona.
So now ni wale wa Ayubu, umemkasirisha Mungu, umetenda dhambi Mungu, ndio maana yake unapigwa viboko.
Nimetenda dhambi. Ndio.
God.
So walisema vitu vingi sana ambavyo hatuwezi kuzungumza kwa sababu yamepita. Na hata nilimsamehe kabisa, na sasa hata bado ni rafiki yangu.
Hata hivyo?
Hata sasa.
Alitubu?
Hakutubu, lakini mimi ni rafiki yake.
Ulimsamehe?
Nilimsamehe kabisa.
Nimesikia umetaja mzee. Sikuwa nataka kuingia huko, lakini kidogo tu niulize, alikuwa wapi kipindi hiki?
Sijui. Lakini alielezwa, alikuwa ameelezwa.
So kabla ugonjwa ikushike hamkuwa?
Hatukuwa pamoja. Lakini kuna wakati alikuja kutembea. Watoto walikuwa wamefunga shule wakaja, walikuwa wamekuja kutembea. Lakini nafikiri na siwezi kumlaumu. Watu hawakujua how to react.
Yeah, I know.
So ilikuwa tu wakati mmoja tu, huo tu, alafu hatukuonana tena. Mpaka wakati alipoaga tu kwa hiyo nana tena.
Oh, aliondoka.
Yeah, aliondoka. Lakini nashukuru Mungu, aliaga kama amemjua Yesu.
Amen. Amen.
Yeah.
Safari hii wacha turudi hapa kidogo. Umeenda, one of your breast imetolewa. Kuna changamoto ambazo ulipata nazo kipindi hicho. Kuna kitu, ulifeel nini? Kama a lady, as a lady, to lose one of your breast, ilikuwaje?
Wacha tuanze na nywele. Wakati mmoja nilikuwa nimeamka tu asubuhi, vile unahisi tu kujikuna. Nikakutana na nywele a chunk of hair. Nikaanza kucheka.
Oh, hutalia?
Although Nilianza tu kucheka, but of course wakati unapitia before uanze chemotherapy, unaelezwa this is what might happen, this is what will happen and all that. Yeah, so nilicheka tu nikasema ni sawa tu, nywele nitagrow. That's what I told myself. Lakini nilicheka, nilijicheka kwa sababu nilikuwa najiona nitakuwa kipara. Haya, lakini breast, in my mind I kept saying, "Wow, I've lost." Ni kama kifo. Ni kama umepoteza. Lakini I always remember there's a friend of mine who told me, kuna vilema wa aina tofauti. So that can be a kilema, but it doesn't stop you from living and from being who you are and from being the woman that you are. So from that moment, I just felt I'm fine. Yeah.
Na maisha ikaendelea.
Maisha ikaendelea. Of course kuna changamoto kwa maana kupata hizo bras na hizo prosthesis ni bei ghali sana. Halafu licha ya kuwa na bei, kuna ile changamoto kwamba unaweza kuta mtu amekuangalia ameshtuka kwa sababu maybe imeenda kombo.
Yeah, haziko balance.
Anashangaa kuna nini? Na nashukuru kuna mama moja kanisani kwetu sasa. Although simuoni sana siku hizi, sijui alienda wapi. Yeye ndio alikuanga anakujanga ananifuata kama ninaenda choo ananifuata ananiambia, "Simama hapo kwanza, simama hapo kwanza." Ananitengeza vizuri.
Alikuwa kioo chako.
Namshukuru Mungu kwa ajili na kumekuwa watu kama hao katika hii journey sana.
Manake watu wengi unajua mtu ataona makosa lakini haongei.
Haongei.
Na kama ataongea, ataongea kwenye hafai kuwa anaongea. Na ni maumbile ya watu.
Yeah, ile bado inashtua watu ni nywele. Sina nywele wakati huu mpaka sasa. Mtu akiniona nimetoa wig. Leo by the way nilikuwa nivae wig lakini nilisahau.
I know, Sawa, umeniambia.
Nilisahau, lakini I thank God kofia, kuna jua kali sana leo. Yeah, anashtuka anashangaa, ah, mbona? Namwambia tusijali. Lakini sasa huwa na gauge kwa sababu kuna watu ambao utaongelesha hivyo na watashtuka alafu waanze kuogopa. Naambia tu nywele is part of, ni kama tu mtu, watu wamebarikiwa na watu wengine umea makucha kwa haraka, wengine hapana. Naambia tu nilikuwa mgonjwa wakati fulani, lakini Mungu ameniponya.
Imekuwa miaka mingapi tangu upokee ripoti za kuwa sasa wewe na kansa hamuko pamoja?
Baada nilimaliza chemo, si nimekuwa nikienda every year, every year, lakini after the first year, after August ya 2010, so the following year I was declared cancer free. But of course I used to keep going, nilikuwa naenda kwa kliniki all the time, we have to keep checking and all that. So hata nilipokuja katika hii nchi, si walikuwa wananifuatilia mpaka sasa huwa wananifuatilia, lakini sasa wanasema hakuna, hakuna.
Hakuna, yani ni Mungu alifanya mambo yake.
Alifanya mambo yake.
My goodness.
Alifanya mambo yake.
My goodness.
Yeah. Na hata nakumbuka huyo daktari huyo wangu wa Nairobi, ule ambaye aliendelea na matibabu sasa. Sasa anaitwa Profesa Ronald Wasike. Aliniambia, wewe utaishi, utaishi hata watu watashangaa na wewe, utaishi sana. Yeah.
Maanake ni kipindi tangu 2010, sasa ni miaka ngapi?
16.
Karibia miaka 16.
16. 16.
Hiyo miaka unajua si kidogo.
Si kidogo.
Kai.
Ashukuru Mungu. Mungu apewe sifa na utukufu.
Haki si miaka kidogo. 16 years.
Mungu apewe sifa na utukufu.
Eti kwa system ya mwili wako sasa hakuna hizo virus za kansa tena. Haki Mungu ni mwaminifu.
Amina.
Safari imekuwaje kwako kwa tangu sasa usikie sasa umeondokea chemo? I think sasa hutumii dawa.
Hata sikuwa natumia dawa after the last course, hakuna dawa nilitumia kwa sababu hata walikuwa wamenielezea kwamba lazima nitaenda radiotherapy, lakini wakasema hakuna haja.
Iliisha kabisa. So sasa wewe unakumbuka ulikuwa na kansa kwa sababu ya matiti na nywele.
Na hata kuna vitu ambayo nilivipitia huwa sikumbuki. Huwa sikumbuki. Kwa sababu Mungu just he, you know the way he says, you know the former things.
Mungu alikupenda.
Na namshukuru sana.
I think urafiki wako na Mungu ni wa hali nyingine.
Namshukuru. Na sio kwamba mi ndio mzuri, mi si mzuri.
Lakini pia we unaweza kuwa si mzuri, lakini daktari, inategemea pia na faith. You know faith is everything. Tangu pale day one ulienda kwa bafu kamwambia Mungu hapana. Whatever it is, mimi hii hapana. Mimi na whatever it is hapana. Niko nikutumikie na niko hii kitu iondoke. Day one. So hiyo process yote I think ilibebwa na yale maneno uliyoyanena tangu pale siku ya kwanza.
Amina. Amen. Amen. Na Mungu pia ana kusudi. Ana kusudi.
Na ningependa niulize ya kwamba nikuulize, tungekuwa na tungeongelea ama tungesemaje kwa wale watu ambao wanapitia kipindi kama kile ambacho ulikuwa nacho, na hasa jamii inafaa kupokeleaje mgonjwa wa kansa?
Nafikiri la muhimu kabisa, ikiwa mmeokoka na nyinyi waumini, mshikilieni Mungu. La pili, mjipe moyo, kwa maana I think ni Yesu alisema kwamba wakati Lazaro alipokufa akasema this Alipoambiwa kwamba rafiki yake ni mgonjwa, akamwambia, "This is not unto death." The sickness is not unto death. Kwa hivyo hiyo tu kushikilia kwamba Mungu anaweza kutenda, anaweza kutenda na atatenda. Na sisemi kwamba wengine huwa hawafaulu, lakini ile tu kusema kwamba Mungu atatenda na yuko mikononi Mungu, huyo mtu yuko mgonjwa yuko mikononi mwa Mungu, ni kumwachilia Mungu afanye kazi yake. Alafu pia kumpatia support, kuomba ikiwa kuna kwa sababu wakati mwingi hata mgonjwa huwa anakosa hamu ya kula. Muhimize ale vyakula ambavyo hata kwa sababu mimi wakati ule nilikuwa napitia chemo, nilikuwa natapika, lakini najiambia, "We tumbo, uta retain. I am going to eat even if you are going to bring it out, I'm still going to eat." So na alafu nilikuwa na watu around me who are encouraging me. So encourage the person. Encourage the person, kwa sababu hata wakati mwingine hiyo dawa, it's not pleasant. Encourage the person kwenda matibabu, keep appointments, kama anapewa dawa awe anatumia hizo dawa na kadhalika. Na zaidi ya yote, hata kufanya yale mambo alikuwa anapenda kufanya, wacha aendelee kufanya. Kama mi vile nilikuwa napenda kuimba sana, mi mwimbaji, mi worship leader, mi pia huwa naandika nyimbo. Na hata nakumbuka wakati huo, hiyo season, Mungu alinipatia nyimbo sana. Nilikuwa naandika, lakini wakati huo alinipa nyimbo sana. Na nakumbuka my producer then, Dominic Khaemba wa Ageless Music, aliniambia, "We njoo studio, utangojea upone ndio uingie studio?" So niliingia studio hata wakati nilipokuwa nagonjeka, tunaenda chemotherapy na nini, niliingia studio kurekod nyimbo. So na naona kwamba wakati huo Mungu huwa anatenda, anakuongelesha.
Ya, kuna wakati Mungu huwa anaongelesha mtu akiwa kwa desert, kwa wilderness.
Anakuongelesha. Kwa hivyo sikiza tu, usikize kila anakuambia. There might be difficult things, lakini he says, "I'll make a way where there seems to be no way."
Maybe kuna mama ambaye amekuwa diagnosed na cancer na ameambiwa atatolewa titi kama vile ulivyotolewa na ni mbaya, ina feel ya kwamba ni uchungu, lakini hasa tukiangalia kutolewa titi na kuishi, ni heri niishi. Afadhali ni Mungu anirudishie uzima, titi tu litoke. Sijui unaweza ukamtia moyo na maneno ambayo juzi nimeona tu mahali kwa social media, kuna dada fulani ambaye anafanya video zake akiwa hana nguo za juu na nilimfuatilia sana. Najua vitu zingine unaangalia lakini huongei. Nilimfuatilia sana nikaja kuona yeye pia ni victor wa kansa. Sasa kwa bahati mbaya zake zilikatwa zote, Lakini sasa anaishi na anaimba sana.
Zote.
Sasa watu walipokuwa wanamuona akifanya zile video online, wanasema ana watoto, wanaongea tu vitu mingi. You understand? Wanaongea tu vitu mingi kuhusu huyo dada, lakini katika inside her roho yake anawaambia, "You don't know what I went through.
What I went through.
So when you see me do this thing, can you just leave me alone? Kwa sababu mimi ndiye ninajua hii kitu venye mnaona mnaongea, Hamungekuwa mnaongea hivyo."
Hamjui.
So ningependa tu uongee na huyu ambaye maybe amepimwa, ameambiwa lazima titi litolewe kwa sababu ya uzima wake, na vile vile society waangalie maneno ya kuongea na watu ambao wanapitia hizo changamoto za ugonjwa.
Nafikiri hiyo kupoteza titi is a loss like any other, na nimesema hivyo hapo awali. It's a loss like any other. It can be you've lost a child, you've lost a husband, you've lost a job. Any loss is loss. Na kuna ile grieving period, by the way.
Kwa sababu una feel ya kwamba sasa umekuwa
Una grieve. So wacha we pitia tu hiyo process, na kuna watu hutoka kwa grief haraka, kuna wengine, sijui umeniathiri, nimesema haraka.
Yote ni sawa.
Kuna watu hutoka kwa hiyo maombolezi haraka, wengine huwa wanachukua muda. So acha mtu a grieve na msupport tu, kuwa hapo, usimkemee, don't judge them, be there for them. Na pia huyo mama, na unajua, by the way, wanaume pia huwa wanapata breast cancer.
I don't know.
Jua sasa.
Wanaume?
Ehe.
Kwani wanaume wako na matiti?
Si lazima uwe na matiti.
Is it?
Yes.
Oh.
So hata wao wanafaa wawe wanapimwa.
So sasa kwa mwanaume itatolewa nini?
Si kuna flesh. Yeah, so enda kwa matibabu upimwe.
So ukitoa advice daktari ni kwamba ni vizuri hata wanaume kwa wakati mwingi wawe wanaenda kupimwa.
Ndio. Ndio. Najua tuna concentrate sana na prostate cancer kwa wanaume, lakini hata wapimwe mambo ya breast cancer. Yeah. So ni muhimu wapewe support. Don't judge people. Yeah, because it's not good to judge people.
By the way, it's not good to judge person.
Support somebody because you never know. Today it's me.
Yeah, I know.
Tomorrow it can be you and it could be worse. Yeah, and ukishafanywa hivyo, just believe God that he will strengthen you and he will give you peace. Kwa sababu peace ni muhimu sana.
Amani. Amani imezidi kila kitu.
Yeah, ni muhimu.
Kuwa na peace.
Yeah.
Manake mgonjwa akiwa sasa hana peace hata mnamaliza. Tupatie maneno ya mwisho. Tukimaliza, ni nini unasikia umesahau ungependa tukaweze kuelewa?
Nafikiri nitakwambia tu, just be you. Don't change things. And if you have to change anything, let it be for the glory of God. Let it be to enhance your life. Yeah. Ikiwa huko unaendanga gym na una feel this is the time to start going to the gym, go. Mi nimekuwa nikienda for the last 2 years.
Oh, unaendaga gym?
Wapi? But I try.
So ni ile wanasema unaendaga na mdomo.
Yeah, naendanga na mdomo. But I try hizo, za nyumbani.
But hauko vibaya.
Za nyumbani, zile za kufanyia nyumbani hivi hivi.
Hauko vibaya daktari. Hauko vibaya. Hata mtu akikuangalia by the way hasemi huendagi gym, uko sawa.
Yeah, huo ni uvivu. Lakini uvivu na si, uvivu si mzuri. So just do you. Eat well. Go for checkups. Be happy. Do good to other people. Kama kuna mahali unaweza kusaidia mtu, msaidie. Don't even think nikimsaidia kwanza unajua kwa hii country ukisema tunajitolea kusaidia mtu wanaanza kusema I don't need your help.
I know.
Just be there for that person. Na sio ujilazimishe. Unaweza hata kuwa hapo ukimwombea. You can even pray for the person. They don't even have to know you're praying for them. Pray for them, and above all, just tell God what he has done for you. Usinyamaze.
Safari yako na Mungu ni nyingine.
Well,
Safari yako na Mungu, I think okay, wacha nisiende huko kwa sababu tunamaliza, lakini Yesu ni Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Na hata katika changamoto, kwa sababu wakati mwingi tukipatwa na changamoto huwa tunakosa kumtumikia Mungu. Wakati tumepatwa na mambo, mioyo yetu inadhoofika, tunakosa kumtumikia Mungu. Na wewe umesema tangu uliposhikwa na hali hiyo hakuna siku ulikosa kwenda kanisani.
Kuna tu siku moja, Jumapili moja tu, when nilipata the last course, hiyo ilinipiga kabisa, hata nikatoka makucha ya mikono, miguu, jino likatoka, ndio nikawa sasa mweusi zaidi kama hiyo kamera yako. Huwezi kuamini.
Utanitumia picha.
Takutumia picha. So nilikuwa nasema nini? Usisahau Mungu. Unaweza kuwa mahali ambapo unauliza maswali mengi, lakini hata kwa hayo maswali, sinaona hata Ayubu kuna wakati alikuwa anauliza maswali Mungu, Mungu naye akamgeukia maswali.
Mungu naye Mungu alimwambia simama mwanaume tuongee.
Akasema, I surrender.
Yeah, I know.
You are God. So we uliza tu hayo maswali, si mabaya. Maswali si mabaya, lakini at the back of your mind know there is a God. Yeah, so mi naomba tu Mungu azidi kunipatia hiyo afya na niweze kuzidi kumtumikia. Bado ningali naandika nyimbo. Kwa sasa mtegee tu, Mungu atatenda tu, nitaweza kutoa nyimbo tena
Hizo nyimbo inahitajika tuzisikie.
Yeah. Lakini kwa sasa niko na zile za zamani, ziko kwa YouTube channel yangu.
Zikae ziwe.
Ukienda tu Carol Mango YouTube channel, fungua tu hapo. Utaziona. Sijaorodhesha vizuri lakini Tutafanyia kazi.
Tutazifanya remix.
Ndio.
Tutazifanya remix. Kwa sababu siku hizi mambo teknolojia nayo imerahisisha mambo. So you can do them remix na zikae sawa. Naona tutatamatisha hapo kwa leo.
Asante.
Daktari, Tunashukuru sana kwa sababu ya kuitika mwito.
Nashukuru. Amina.
Kwa sababu ya kuja na ili tukaweze kuongelesha mtu mahali. Watu wanapitia mambo mengi hasa katika maisha yenye tuko nayo.
kabisa,
Watu wanapitia mambo mazito sana. Na mtu anahitaji tu akasikia mtu mwenye alipitia hapo na Mungu akamuinua. Kama vile ulivyoonena nasi siku ya leo. So ningependa tu ukaweze kutuombea, alafu tukaweze kufunga kipindi. Yes.
Sawa.
Yep.
Tuombe. Father, we want to give you glory, honor, and adoration because of your mercy. Indeed, Lord, your mercies are new every morning. Thank you for giving us this opportunity even to speak about your goodness, to speak about your mercy. Father, we thank you for this work that my colleague, my friend, my pastor, Pastor Joel, is doing, oh Lord, just to speak stories that lift your name on high. I pray that you may give him strength, you may give him wisdom, continue to enlarge his territory, oh my Father, that the stories that he shall tell through these means, O God, that they shall give you glory and honor. And I pray, my Father, that whoever has listened, has watched us, O God, my Father and my God, that they will be lifted up, that they will have hope, they will find new hope, they will find a new beginning, even knowing that you are King. And Lord God, those that do not know you, my Father, I pray in your own way, let your Holy Spirit convict them, O Lord, of sin and righteousness. And Lord, that they may come to know you, whom to know is life eternal. We give you praise and we give you glory. In Jesus' name I pray. Amen.
Amen. Bas, leo tutaweka kikomo hapo. Najua uko na ushuhuda pia wewe, na uko na story ambayo unaweza ukanena nasi na ikamtia mtu moyo mahali. Tafadhali ongea na mimi, tutafute siku tuje tukae hapa tuongee matendo ya Mungu aliyotenda katika maisha yetu. Bwana akubariki. Mimi naitwa Joel, tutakutana wakati huo mwingine Bwana akitupa nafasi. Shalom.
Shalom.
Asante.
Shalom.
Asante sana.
Asante pia.
Good.